Ni Ibrahim Traore tena kwa mara nyingine, kijana huyu rais mdogo kabisa katika viongozi hawa bara la Afrika, lakini captain huyu Ibrahim Traore. Na ukumbuke tunapomwongelea Ibrahim Traore pia tunakuwa tunaiongelea Sahel kwa ujumla, lakini Ibrahim Traore huyu amefanya mambo makubwa sana, na kama nilivyoongea kwenye makala iliyopita kuwa Ibrahim Traore pamoja na umri wake kuwa mdogo, lakini huyu ni baba wa Afrika, kwa sababu tunaziona roho zile za wazee wetu, namna ambavyo sasa huyu naweza kusema zimeingia ndani yake kwa huyu mwamba Ibrahim mwana wa Traore. Mpenzi mtazamaji, mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu pendwa hapa tunapokuwa tunaongea mambo ya Afrika, lakini pia na masuala mbalimbali huko ulimwenguni yanayohusu ulimwengu. Karibu sana sana. Naam, hapa tuna taarifa kuwa Cuba sasa wamesema in case of anything, yani vita vinapotaka kutokea kwa upande wa taifa hili la Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore, wao wako tayari kusaidia kupigana kwa niaba ya au kumsaidia kumletea backup. Na hii nyinyi mwenyewe mtakumbuka vizuri sana kuwa Cuba, kwa wale wanaofuatilia historia, Cuba kwanza ni taifa la mtaalam Fidel Castro, ambaye Fidel Castro amekuwa akiwasumbua sana Wamarekani, na Wamarekani kwa muda mwingi sana wametaka kutaka kumuua huyu mwamba Fidel Castro. Lakini hii tunaongelea ni Amerika ya Kusini. Na Amerika ya Kusini hii sio tu Fidel Castro, maana yake ilipo Cuba ipo Venezuela, ilipo Venezuela ilikuwepo Argentina. Na hapa kulikuwa na viongozi watatu. Viongozi hawa alikuwepo huyo Fidel Castro, lakini alikuwepo pia Hugo Chavez ambaye alikuwa ni wa Venezuela, lakini pia alikuwepo nani, Che Guevara. Che Guevara wale wanaomfahamu. Kwa hiyo huyu Che Guevara alikuwa ametokea Argentina, ambaye Che Guevara pia alikuja Afrika na hata Tanzania aliwahi kuja Che Guevara, hata Cuba nani huyu mzee wetu Fidel Castro pia naye aliwahi kuja hapa Tanzania, wakaonana na Mwalimu Nyerere na picha za namna hiyo ziko. Kwa hiyo ni watu ambao, kwa sababu Cuba sio taifa baya, Cuba ni taifa moja zuri sana sana. Lakini hii imekuja baada ya kuwa mwanamama waziri wa mambo ya nje anaitwa Baro kutokea Cuba na kwenda Burkina Faso, na kwenda kwa sababu huyu mtu anahusika na mambo ya kidiplomasia ambaye ameenda Cuba, sorry sio Cuba, ameenda Burkina Faso, sorry Cuba sasa ilikaa kichwani zaidi. Ameenda Burkina Faso kutoka Cuba na kuweza kuwaambia au kumwambia Ibrahim Traore sasa kupitia waziri wa mambo ya nje wa pale Cuba, mwanamama huyu anaitwa nani? Jina lake linanitoka kidogo, lakini ni waziri huyu mwanamama. Kwa hiyo wamekutana hawa mawaziri wawili na wamekuja Cuba kuhakikishia Burkina Faso kuwa kama kuna shambulio lolote, kama kuna vita vyovyote vinavyotaka kutokea, basi kumbuka sisi tuko nyuma yako. Ndio maana nimekuambia kwa watu wanaojua hawa miamba watatu wanajulikana kama miamba wa vita. Miamba wa vita ambaye alikuwa Fidel Castro wa Cuba, alikuwa Hugo Chavez wa Venezuela, na sasa hivi ni Nicolas Maduro hapo Venezuela, naye anawapelekesha kweli. Lakini pia alikuwepo mtaalam Che Guevara ambaye yeye alikuwa ni wa Argentina. Kwa hiyo hivyo kwa sasa ndio maana wamekuja huku kuja kumwambia Cuba sasa imekuja kuja kumwambia Ibrahim Traore kuwa usiwe na wasiwasi, na tukumbuke kuwa ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Cuba na Burkina Faso, huu ushirikiano ulikuwaga miaka 1975 na baadaye ikaja mpaka miaka 1900 nafikiri 80 na sasa utakumbuka we mwenyewe kuwa Thomas Isidore Noel Sankara ambaye ndio alikuwa tunasema ni baba wa taifa hili la Burkina Faso ambaye aliuawa na Blaise Compaore. Tunakumbuka vizuri sana sana Thomas Sankara kuwa Yule alikuwa ni mzalendo kweli kweli, na ndio maana hata Cuba walikuja, kwa sababu Cuba ni taifa zuri ambalo linataka kusaidia watu. Kwa hiyo iko hivyo, lakini hii yote inatokana na kuwa kwenye Umoja wa Mataifa, kwa sababu walikuwa wanajadili kuiondolea vikwazo Cuba, kwa sababu Cuba imekuwa kwenye vikwazo vya muda mrefu ambavyo vimewekwaga na Marekani kama mnavyojua historia. Kwa hiyo Cuba, hivi vikwazo vya kiuchumi kuwaondolea, kuna watu walipiga kura ya ndio na kuna watu walipiga kura ya hapana. Miongoni mwa watu waliopiga kura ya ndio kuondoa vikwazo katika taifa la Cuba, basi alikuwa ni mtaalam Ibrahim Traore. Kwa hilo wameona hii Burkina Faso ni taifa rafiki kwa Cuba. Kama ni taifa rafiki, basi ngoja na sisi tuende. Na wao wamesema kuwa hatutasahau ukarimu ambao Burkina Faso imetufanyia na kupiga kura kuwa Cuba inatakiwa iondolewe vikwazo. Maana hivi vikwazo viko tangu wakati wa mtaalam Fidel Castro. Na unajua Marekani tena namna walivyo, wakiona unataka kuwazidi nguvu, matokeo yake wanachokifanya ni kukugonga vikwazo. Ukigongwa vikwazo, basi hauna cha kufanya, inabidi uendelee tu kuwaangalia na kuwasikilizia. Hizi ndizo taarifa ambazo zipo kuhusiana na hili swala. Sasa hii yote inakuja ni kwa sababu Ibrahim Traore tunaamini kabisa ni Mungu amemchagua, ni Mungu amemteua. Na unajua uongozi bora ni kila kitu, kwa sababu dunia tunayoishi imechoka na utapeli, dunia tunayoishi imechoka na rushwa, dunia tunayoishi imechoka na taarifa za uongo zinaitwa misinformation, taarifa za uongo kuhusiana na mataifa mengi. Ni dunia tunayoishi imechoka na haya mambo. Kwa sababu dunia hii imechoka na haya mambo, kwa hiyo unaona haya mataifa makubwa yanaenda yanasaidia watu ambao kweli wana nia ya kutoka, hususan Afrika. Na sasa ukiona haya mataifa matatu, au tuseme tu hiyo Cuba yenyewe imekuwa na ushirikiano mzuri sana na Urusi, hususan wakati wa Vladimir Putin. Mnakumbuka ilikuwa mwaka 2022 kama na kumbukumbu zangu ziko sawa, Vladimir Putin alienda pale Havana, Cuba kwa ajili ya kuzindua sanamu la Fidel Castro, kwa sababu wana ushirika wa muda mrefu tangu kipindi kile cha umoja wa Kisoviet, umoja wa USSR. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hawatakagi mambo ya ujambazi ujambazi, hawataki mambo ya kitapeli tapeli, hawataki mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mataifa ya kwa mfano sasa wanaosaidia kama hapo Burkina Faso, na nikukumbushe jambo moja kuwa katika mambo pia ambayo wameyaongelea ni kwenye mambo ya elimu. Mambo ya elimu, yani Cuba itaisaidia Burkina Faso mambo ya kwanza ulinzi, alafu itaisaidia Burkina Faso mambo ya elimu, alafu jambo lingine pia itasaidia Burkina Faso kwenye masuala mazima ya michezo. Kwa hilo naomba uweze kulijua. Sasa haya mataifa, mfano Burkina Faso, unakuta Irani yuko anaisaidia, unakuta Venezuela anaisaidia, Uturuki anaisaidia Burkina Faso, Cuba anaisaidia Burkina Faso, Urusi anaisaidia Burkina Faso, Irani anaisaidia Burkina Faso, Korea Kaskazini anaisaidia Burkina Faso. Nyinyi mmekumbuka ilikuwa ni mwaka jana hapa ambapo ubalozi wa Korea Kaskazini Ibrahim Traore ameurudisha ndani ya nini? Ndani ya Burkina Faso. Sasa hawa ni viongozi wanaoangalia ni kiongozi gani Afrika mwenye nia ya kweli kutokea ndani ya moyo wake kutaka kulisaidia bara la Afrika kulikwamua kutoka kwenye mkwamo wa kiuchumi, kwa sababu viongozi wengi, nimedumu kusema hapa, viongozi wengi wa Afrika wako bize kununua Land Cruiser haya ma V8 ambayo unakuta bei yake ni dola 200,000. Yeye pamoja na watu wanaomzunguka na watu wa familia yake pamoja na wafanyakazi wenzake pamoja na marafiki wenzake na marafiki zake, na anaweka watu kwenye hata uongozi ambao haupo kikatiba. Yani haya ni masuala yako kwa viongozi wengi wa Afrika. Watu hata kitu ambacho hakipo kikatiba anaweka pale, naye anampa cheo na kumnunulia hayo ma V8 na nini. Ni wachache wanaonufaika huku majority raia wengi wakiteseka, raia wengi wakiwa hawana maji safi, hawana maji safi na salama, raia wengi wakiwa hawana huduma za afya, raia wengi wakiwa hawana elimu bora, raia wengi wakiwa hawana umeme wa uhakika, raia wengi wakiwa hawana yani.
Hakuna ile tunaita food security, yani chakula kinawasumbua. Sasa hii ndio ambayo sasa inawachukua viongozi wazuri au mataifa mazuri kama Cuba kuja kusapoti mtu kama Ibrahim Traore, kwa sababu ni mtu ameonyesha nia kabisa, kwa sababu uwe na uhakika kabisa magari anayotumia Ibrahim Traore, kwanza escort yake ni magari 4 tu, alafu haya magari ni magari ya bei rahisi mno. Yaani huku viongozi wengine wakiwa wanaagiza ma V8 ya dola 200,000, yeye anatumia ma Land Cruiser haya ya kawaida haya ya dola 10,000. Dola 10,000 shilingi ngapi? Karibia milioni 25 kwenye 30 hapo. Okay, tuseme basi akienda sana ni milioni 40. Lakini huku unakuta kiongozi mmoja amenunua gari milioni 600, milioni 700. Amempa mtoto wake gari ya milioni 300. Amempa mkewe gari ya milioni 500. Huyo ni kiongozi wa kawaida, yaani unakuta labda hata ni mkurugenzi. Yaani achana na mawaziri, achana sio na ukienda huko juu kabisa hawa viongozi wengine wa Afrika. Ndio maana hawa miamba wameona Ibrahim Traore ana nia kweli kweli ya kutaka kumsaidia mama Afrika, kulisaidia bara la Afrika. Ndio maana unaona mataifa makubwa na watu wenye ufahamu kama Cuba, kama Venezuela, kama Irani, Wajemi hawa, kama Korea Kaskazini, kama Urusi ya Vladimir Putin, kama Uturuki ya Recep Tayyip Erdogan, wanakuja kumsaidia kwa sababu wanagundua kuwa huyu bwana ni mtu ana akili kweli kweli. Na sio hivyo tu, niliwaambia tena wakati mwingine kuwa Ibrahim Traore badala ya kununua hayo ma Land Cruiser amenunua matrekta kwa ajili ya kufacilitate kilimo pale, kwa ajili ya kuinua sekta ya kilimo nchini Burkina Faso. Ndio kwa mara ya kwanza baada ya Thomas Sankara miaka 30 nyuma ndio wamelima ngano sasa, wanaenda vizuri. Na hapa tena kwenye makala nyingine nimekuambia amenunua magari 13 ambayo tunaita mobile clinics kwa ajili ya kuwafuata watu vijijini wanaumwa huko vijijini. Lakini amewanunulia madaktari hayo ma V8 sasa. Amewanunulia madaktari, amesema madaktari ndo wanayahitaji zaidi kwa ajili ya kutoa huduma kwa haraka na kukimbia kwa haraka mpaka kwenda huko vijijini. Kwa mwamba huyu kwanza ana walinzi 8 tu. Walinzi wanaomzunguka ni 8 tu, magari 4, na magari yenyewe ndo hayo unayoona, magari yamekaa kama kijeshi au magari ya kijeshi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Ni mimi mchambuzi wenu Isaya Benson Mwakilembe, nimekuja kuwaletea hapa hiyo taarifa, na hivyo kwa endelea kusubscribe, endelea kushare, lakini endelea kulike pia, ili kutupa na sisi nafasi ya kuweza kuchambua mengi zaidi yanayoihusu Afrika yetu, hususan kwa mzalendo wa kweli huyu Mr. Ibrahim Traore. Asanteni sana.